Kama mimi ndio kocha wa Simba, kile kikosi kilichoanza mechi walopoteza ile ya kule. Kwanza mfumo siwezi kuweka mfumo ule wa kwanza. Unajua lazima nitakuja na mfumo wa make, japokuwa ndio siwezi kuweka mfumo ule, lakini nitaweka mfumo rafiki kwa sisi kufanyaje? Kujilinda. Unajua, uliona unaomboa, unaweza kukimbiza, unapokimbiza mwizi funga kwanza mlango. Sawa, maana unaweza kukimbiza mwizi hujafunga mlango huku, unarudi huku unakuta watu wamechukua wamehamisha kila kitu. Mlango bwana. Sasa kinachotokea pale, mimi kama mimi ningekuja ningecheza ningeenda na mfumo ule walienda kucheza ugenini kule. Kuna mfumo aliweka 3, aliweka 4 2 3, afu kamaliza na mmoja juu. Sawa. Ningetembea na mfumo ule. Ningeweka pale, ningemweka namba moja kwanza Manula, namba 2 angecheza Kapombe yule, namba 3 Shabalala, ningemweka Inonga na Onyango. Sawa. Alafu kwenye midfield pale ningemweka Mtibuaji huyu Tadeo. Tadeo pale kama Mkude atakuwepo, maana Mkude yeye ana kitu tofauti. Mkude kuna kitu ambacho anacho, unajua kwa midfield wale, umeona midfield wa Simba wale wote wale namba 6 viungo wa chini wale. Mkude ana kitu cha tofauti ambacho wale pale wale kidogo unaona kama hawana. Mkude ana kitu ile, unajua ile kwenye kutupa mipira mirefu kuhamisha, unajua unahamisha, umechukua mpira pande huku umetupa kule. Mkude hicho kitu anacho. Yaani kwamba hicho kitu anacho kuliko wale wengine. Tadeo sio mzuri wa hivyo. Tadeo kwanza Tadeo uzuri wake kwenye kukaba. Mkata umeme sana. Kuna mechi walicheza na AS Vita ugenini kwa 21-0. Tadeo alizima sana ile mechi. Alizima sana. Yaani alizima ile mbaya. Yaani wale walikuwa wanakata mashambulizi, yaani Plaza hakucheza rafu kae chini. Refa pige filimbi tujipange tena upya. Sawa. Alizima sana. Mimi ningemweka pale Tadeo, ningemweka yule Kanute. Kama Mkude yupo, basi pale atacheza Tadeo na Mkude. Maana Mkude unajua Mkude kwenye swala la kukaba, yani kama anavyokaba Tadeo sio mzuri sana. Mkude, alafu Mkude naye kucheza peke yake unajua sio mzuri sana, umwache midfield ya chini peke yake acheze peke yake. Sio mzuri sana. Mkude mwekee mwenzake wa kukaba naye. Ndio maana kabla nungu nungu Mkude akiwa na mpira hivi akishika mpira hivi kwenye kumchukulia ngumu sana, anajua kuficha mpira afa na nguvu unajua. Ninachomkubali ndio hicho anacheza Mkude. Kwa hiyo Mkude Tadeo angecheza kama namba 6 fulani. Tadeo analinda sana mabeki unajua. Cheza namba 6, Mkude kama namba 8, lakini namba 8 yani tuseme kama double namba 6 bana anacheza wawili chini. Ila Mkude ndo anakuwa mtu wa kusambaza mipira. Ina maana ndio wawili wale wawili wa pale wangecheza Mkude na Tadeo. Sawa. Alafu juu yao pale Chama hayupo. Basi pale ningemweka Bwalya. Winga moja ningemweka Banda, winga moja ila winga moja kwa Banda kwa mechi hapo hiyo. Banda nisingemweka winga kwa sababu gani? Banda ningemweka kwanza tukihesabu. Ningemweka Morrison aanze na Sako. Winga Morrison, winga Sako. Alafu juu pale ningemweka Kagere.
Amalize
Kagere angeanza juu pale. Yule Mugalu kama angekuwa fiti kwa mechi hii hapo, maana mechi hapo je, hatuhitaji maana useme kwamba tunashindania magoli kwamba akae tayari, kwa mfano akae nani afunge ndio mfungaji wetu aenda akafunge magoli mengi achukue kiatu. Kwa jinsi inavyoelekea hakuna hesabu ya kwamba anani, labda upate mtu ambaye anaweza kudhibiti wale mabeki wawili. John Bocco ndio amekuwa akiingia anatengeneza magoli anafunga, ila bodi lake sasa hivi, yani bodi lake kwenye kupambana sasa hivi da msimu huu.
wenyewe anakwambia akili inataka mwili hautaki.
Yani msimu huu amekuwa kwenye kupambana, sio mpambanaji sana, yani unakuta kuna kitu anataka kufanya, japokuwa ndo mashindano ya kimataifa kwenye ligi jua hajafunga hata goli moja mpaka sasa hivi unajua. Hajafunga hata goli moja. Kwa hiyo ina maana pale unatakiwa upate yule nani yule Faliwa Mugalu yule. Umeona Mugalu? Mugalu anaweza kuna kitu akakupa akapambana na wake, itabidi mabeki sasa upate mtu ambaye atapambana mabeki wawili, yani kwamba watu hawezi kumwacha peke yake unajua. Kwa jinsi mpambanaji wake, yani hata kama mtu atoka afunge lakini mpate mtu kupambana kwa mpambanaji wake pale. Lazima atahitaji ulinzi wa watu wawili au watatu. Ina maana wale watu wengine wanapata nafasi ya kwenda, wanaenda wanaenda wanaenda. Na wale watoto wakina watu wawili wakina nani wale. Na Morrison ndio nimekwambia nitamweka Morrison kwa sababu gani yule? Morrison yule ana uwezo wa yani mechi kama akiacha mambo yake ya vituko vituko hivi, mechi anaweza kuamua, kuna kitu atakupa, yani kuna kitu atakupa kizuri tu. Kwa hiyo pale ninahitaji nitamweka winga moja Morrison, winga moja atacheza Sako. Juu atacheza Meddie Kagere. Ndio hicho.